Tofauti na al-isti'ana. Aina ya wadhabhu alqurban au dhabhu alqurban, kuchinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka taala. Adhabhu, kuchinja ni katika aina za ibada. Kwa hiyo kama kuchinja ni katika aina za ibada, basi haitakikani ukachinja kwa asiyekuwa Allah tabaraka taala. Sawa? Na huku kuchinja kumegawanyika katika sehemu tatu. Kuna kuchinja ambako ni mashurua, kumewekewa sheria. Huku ni kuchinja kama vile kwa dhahaya, hivi vichinjwa vya udhiya, vichinjwa vya nyama, alhadiyu ambavyo vinachinjwa kule Makka, wanudhur, na kuchinja kwa ajili ya nadhiri, alaqiqa, kuchinja kwa ajili ya aqiqa, kuchinja kwa ajili ya walima, kuchinja kwa ajili ya mgeni, kuchinja kwa ajili ya sadaka. Sawa? Hizi zote ni katika vichinjwa ambavyo inafaa, mashurua, vipo katika sheria. Alafu kuna kichinjwa ambacho ni mubaha, kama vile kuchinja kwa ajili ya kula. Sawa, hii ni mubaha. Yani muuza nyama pale amechinja nyama yake kwa ajili ya kuuza, ni mubaha. Sawa, haambiwi kwamba umechinja kwa Allah tabaraka taala. Yeye amechinja kwa ajili ya kuuza, sawa, kwa ajili ya watu kula. Hii ni mubaha, haina tatizo. Alafu kuna kuchinja ambapo ni muharrama, ni haramu. Huku kama vile kuchinja kwa masanamu, kuchinja kwa ajili ya majini, ni kuchinja kwa ajili ya kujikurubisha kwenye makaburi huko, na kuchinja kwa ajili ya hafla za kuzuru makaburi na mfano wa vitu hivyo. Sawa, hii ni haramu, haifai. Hii ni haramu. Ukachinja kwa ajili ya masanamu, unajikurubisha kwa masanamu, na hii ni katika kuwatii wale mashaitani. Mtu atakayefanya hivyo, basi mtu huyu amefanya shirki. Atakayechinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa masanamu, umekwenda kwa mganga kule ukaambiwa uchinje kwa ajili ya mizimu, uchinje kwa ajili ya kite, ukachinja, na wewe utakuwa umefanya shirki, kwa sababu umechinja kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia katika hili inaingia mtu kuchinja katika sehemu ambayo watu walikuwa wanaabudia asiyekuwa Allah tabaraka taala. Hili ni la haram, ni jambo la haram. Yani leo una mnyama, kwa sababu mtu hafanyi hivi isipokuwa kuna kitu anakiitikadi. Labda kuna sehemu walikuwa watu wakitambika huko, wakifanya matambiko, ile sehemu sasa imeachwa, watu hawafanyi tena. Wewe unamchukua mnyama wako unasema uende ukachinjie sehemu ile, jambo la haram. Sawa, ni jambo la haram. Anachinja kwa ajili ya Allah tabaraka taala, lakini anachinjia sehemu ile, ni jambo la haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza hilo. Kuna mtu mmoja aliyekanadhiri kwamba mimi nitachinja sehemu fulani. Mtume akamwambia, je, sehemu hiyo kulikuwa watu kukiabudiwa asiyekuwa Allah tabaraka taala zamani? Akasema hapana. Sawa, kuonyesha kwamba kuchinja sehemu ambayo watu zamani walikuwa wakifanya ibada kwa asiyekuwa Allah tabaraka taala, jambo hilo ni la haramu. Lakini kuchinja kwa ajili ya masanamu, kuchinja kwa ajili ya mashaitani na mizimu, kite, mwingine shetani lake likimpanda anamwambia achinje, na kweli unaenda kuchinja, hii ni katika shirki. Sawa, hii ni katika shirki. Wengine wanaenda kuchinja kwenye makaburi kujikurubisha kwa yule mayiti, kwamba maiti anataka damu, jambo letu lifanikiwe, inabidi tukachinje kwenye makaburi. Hii pia inaingia katika nini? Inaingia katika ashirku billah. Kwa hiyo kuchinja ni katika ibada, tena ibada muhimu kabisa. Allah tabaraka taala anasema qul inna salati wa nusuki wa mahyai, inasomwa hivyo wa mamati lillahi rabbil alamin. Sema e Muhammad, hakika swala yangu, wa nusuki, na kichinjwa changu. Kuchinja kumeambatanishwa na swala. Swala ni ibada, kadhalika kuchinja ni nini? Ni ibada. Wa mahyai, na Uhai wangu na kufa kwangu vyote ni lillahi rabbil alamin. Sawa, ni lillahi rabbil alamin. Kwa hiyo kuchinja ni ibada, mtu asichinje kwa yoyote asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, kwa tafsiri ambayo tumeielezea hapa. Ibada nyingine an-nadhru, ni kuweka nadhiri. Sawa, kuweka nadhiri ni ibada. Kuweka nadhiri ni ibada. Allah anapenda watu watekeleze nadhiri zao, si ndio hivyo? Aiywa. Kwa hiyo ni ibada. Yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, waumini wa kweli wanatekeleza nadhiri na wanahofia siku ambayo shari yake ni yenye kutawanyika. Sawa. Kwa hiyo waumini wanatekeleza nini? Nadhiri. Na nadhiri, nini maana nadhiri? Nadhiri ni mtu kujilazimisha ibada ambayo hakulazimishwa nayo. Hii inaitwa nini? Inaitwa nadhiri. Unajilazimisha wewe mwenyewe nafsi yako kwa ibada ambayo sheria haijakulazimisha. Wa huwa an yulzima al-insanu nafsahu shay'an ghayra lazimin bi asli ash-shar'i, ni kulazimiana mwanadamu nafsi yake na kitu ghaira lazimin, ambacho sio lazima kwa asili ya sheria. Yani mathalan mtu anasema kwamba mwanangu akifaulu nitatoa sadaka. Sheria haijakulazimisha kwamba mwanao akifaulu utoe sadaka. Umelazimishwa hilo? Hapana, ila wewe mwenyewe umejilazimisha. Hiyo inaitwa nini? Inaitwa nadhiri. Sawa. Kwa hiyo mtu asiweke nadhiri kwa asiyekuwa Allah tabaraka taala. Yani mtu mathalan akasema mimi naweka nadhiri kwenye pango, kwa pango hili naweka nadhiri, au naweka nadhiri kwa mama yangu, naweka nadhiri kwa kaburi la sharifu fulani. Haitakikani kuweka nadhiri isipokuwa kwa nani? Kwa Allah tabaraka taala. Yeyote atakayeweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah amefanya shirki, kwa sababu ile ni ibada. Natakiwa uweke nadhiri kwa Allah tabaraka taala. Na nadhiri haitoki isipokuwa kwa mtu ambaye ni bakhili. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innahu la ya'ti bi khairin wa innama yustakhraju bihi min al-bakhil. Mtu akiweka nadhiri mara nyingi anakuwa ni mtu ambaye ni bakhili. Yani mtu anashindwa kutoa sadaka, anasubiria mpaka afikwe na jambo kwamba mimi mwanangu akifaulu ndo nitatoa sadaka. Huo ndio ubakhili. Sasa si utoe, sawa. Lakini pia katika nadhiri hii ambayo mtu anaiweka kwamba mimi mathalan nikipata kazi, sawa, nitagawa misahafu msikitini, au nitatoa sadaka, au nitachinja watu wale, sawa. Hii ndio inaitwa nadhiri. Sasa nadhiri hii ikiwa umeiweka kwa jambo ambalo ni zuri, unaambiwa tekeleza nadhiri yako. Kama hiyo ya kutoa sadaka ni nzuri, sawa, ukiweka nadhiri basi tekeleza. Lakini ukaweka nadhiri kwa jambo ambalo ni la haramu, mathalan mtu akasema mimi nikipata kazi nyote nitawanunulia vilevi hapa, unaambiwa usitekeleze nadhiri yako. Kwa sababu gani? Ndani yake kuna maasi, sawa. Lakini ukiweka nadhiri kwa jambo ambalo ni la halali, basi sheria inakutaka utekeleze ile nadhiri, kwa sababu ndiyo sifa ya waumini, yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Kwa hiyo hii nadhiri ina masharti sita. Sharti la kwanza, nadhiri ina masharti sita. Sharti la kwanza, an yakuna lillahi la lighairihi, iwe ni kwa ajili ya Allah na si kwa mwingine. Weka nadhiri kwa Allah, usiweke nadhiri kwa mwingine. Sawa, kwamba naweka nadhiri kwa sharifu fulani au nadhiri kwa kaburi la wali fulani. Sharti la kwanza la nadhiri natakiwa iwekwe kwa nani? Kwa Allah na si kwa mwingine. Sharti la pili, wa an yakuna fi ta'ati llahi la fi ma'siyatihi, nadhiri hiyo iwe katika kumtii Allah na sio katika kumwasi. Sharti la pili la nadhiri iwe katika kumtii Allah na sio kumwasi. Sharti la tatu, Wa an yakuna mimma yutiquhu al-insanu la fima la yutiquhu, hiyo nadhiri iwe katika jambo ambalo mwanadamu analiweza, iwe katika jambo analoliweza mwanadamu. Usiweke nadhiri kwa jambo ambalo huliwezi, kwamba mimi bwana jambo langu likifanikiwa nitabeba ndege. Unaweza kubeba ndege? Nitang'oa nyumba, unaweza kung'oa? Kwa hiyo usiweke nadhiri kwa jambo ambalo huliwezi, mwanadamu haliwezi. Sharti la ngapi? La nne, iwe nadhiri ni katika yale unayoyamiliki. Wa an yakuna fima yamlikuhu la fima la yamlikuhu, iwe nadhiri katika jambo unalolimiliki. Mimi bwana nikifanikiwa kuoa, mbuzi wote wa kaka wangu nitatoa sadaka, wa kwako. Kwa hiyo nadhiri katika masharti yake inatakiwa iwekwe katika jambo ambalo wewe unalimiliki, sio katika jambo ambalo hulimiliki. Ya tano, wa an la yakuna fi mawdhi'in kana yu'badu fihi ghayru Allah, isiwe katika sehemu ambayo alikuwa akiabudiwa kinyume na Allah. Hiyo nadhiri yako unaoiweka usiweka katika sehemu ambayo palikuwa pakiabudiwa kinyume na Allah, kwamba bwana mimi nikifanikiwa jambo langu nitaenda kuchinja pale katikati ya mapango ya Amboni au kwenye msitu fulani ambapo watu walikuwa wakifanya ibada zao za matambiko, ibada za kishirikina, wewe unaweka nadhiri kwenda kuchinja pale. Unajua vijana wanapopenda ligi, kwa wanataka aonyeshe ule kujimwambafai, yani kuonyesha yeye anaweza. Ya sita, an yakuna an-nadhiru ala yaqinin anna dhalika la yu'athiru shay'an fi husuli ma nadhara liajlihi. Sharti la muhimu kabisa, awe mwenye kuweka nadhiri awe na yaqini ya kwamba hiyo nadhiri yake haiathiri chochote katika kupatikana kile kitu alichokiwekea nadhiri. Awe mwenye kuweka nadhiri awe na yaqini kwamba hiyo nadhiri yake haiathiri chochote katika kupatikana kile alichokiwekea nadhiri. Maana mtu mwingine yeye yani ana yaqini kwamba mimi nikiweka nadhiri tu basi jambo langu linafanikiwa. Sawa, wengine wako hivyo kwamba ili jambo lake lifanikiwe aike nadhiri. Sasa hailazimu hivyo, unaweza ukaweka nadhiri na jambo lako lisifanikiwe. Unaweza mtu akasema kwamba mimi mathalan, nadhiri nzuri kabisa, mimi nikifanikiwa kupata kazi wanafunzi wote nitanunulia kanzu, jambo zuri, au misaafu, lakini usifanikiwe kupata kazi. Pamoja na nadhiri yako nzuri, lakini usifanyaje? Usifanikiwe. Kwa hiyo unatakiwa kwamba uwe na itikadi, kwamba uwe na yakini kwamba ile nadhiri haiathiri kupatikana kwa kile ambacho umekiwekea nadhiri. Sawa? Hayo ndiyo masharti ya nini? Ya nadhiri. Tumalizie mwisho, al-khawf. Hofu katika ibada kuna al-khawf. Hofu ni katika ibada. Hii ni aina ya sita ya ibada, hofu. Anasema Allah tabaraka taala, innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Innama, hakika si vinginevyo, dhalikum ash-shaytanu, huyo ni shaytan, yukhawifu awliya'ahu ay wa innama yukhawifukum min awliyaihi, anakukhofisheni kupitia mawalii wake. Wanasema sababu hii ni sababu ya vita vya Uhud, ambapo baada ya maswahaba kufanya makosa Waislamu walipigwa katika vita vya Uhud. Sasa washirikina walivyowapiga katika vita vya Uhud Waislamu, washirikina wakapata na ile nashat kwamba tumewapiga. Kwa hiyo wakawa wanawaambia kwamba tumekupigeni na tunarudi tena kuwaangamiza, msipatikane kabisa, tunawatoesha nyote katika ardhi. Sawa?
Sasa ndio Allah anaambia huyo ni sheitani tu, anakukhofisheni sheitani kupitia mawalii wake. Hao washirikina ni mawalii wa sheitani. Kwa sheitani anakutieni hofu kupitia mawalii wake. Fala takhafuhum, siwaogope. Wakhafuni in kuntum mu'minin, niogopeni mimi ikiwa kweli nyewe ni waumini. Kwa hiyo Allah ametaka yeye peke yake ndio afanyaje? Aogopewe. Ni ibada, sawa, ni ibada. Kwa hiyo hofu ni katika ibada za moyoni, sawa, ni katika min ibadati alqulub, ni katika ibada za nyoyo. Na hizi hofu zimegawanyika. Kuna hofu ambayo ni ibada, alafu kuna hofu ya at-tabi'i, hofu ya kitabia. Sawa, hofu ya kitabia ni kama vile mwanadamu kuogopa simba, kuogopa moto, kuogopa nyoka. Ukipita nyoka sote tutakimbia hapa, mimi na nyie. Sawa. Hiyo sasa sio kasema mwenzako kakimbia unasema yule mshirikina. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaogopa asiyekuwa Allah, anamuogopa nyoka. Utakuwa hujaelewa wewe. Sawa, umeshindwa kutofautisha kati ya hofu ya ibada na hofu ya kitabia. Hii hofu kila mtu anayo, lakini kuna ile hofu ya ibada ambayo ndani yake kunapatikana zile nguzo mbili. Unamhofia mtu, unampenda, alafu unajidhalilisha kwake yeye. Sawa, hiyo ni hofu ambayo ni ya ibada umeipeleka kwa asiyekuwa Allah tabaraka taala. Fa asbaha fil madinati khaifan yataraqab, akapambaukiwa Musa yupo mjini, khaifan, hali ya kuwa ni mwenye hofu, yataraqab, anaangalia huku na kule. Kwa hiyo hata Musa naye alikuwa na nini? Alikuwa na hofu. Sawa. Kwa ukisema hofu ni shirki, itakuwa Musa naye kafanya shirki, eh? Hii ni hofu ya kitabia, kila mtu anayo. Lakini kuna hofu ya kiibada, ikawa wewe unawahofia mashaitani, sawa, kiasi ambacho unajidhalilisha kwa wao afu unawapenda. Kule kujidhalilisha na kuwapenda kumekupelekea ukawa unawahofia, ni ibada hiyo. Sawa, hiyo ni ibada, hiyo ni stahiki ya Allah. Allah ndiye ambaye unatakiwa ujidhalilishe kwake alafu umpende, vitu ambavyo vinaingiza hofu katika moyo wako, kwa unakuwa unamhofia Allah tabaraka taala. Hiyo ni ibada ambayo ni stahiki ya Allah. Ukipeleka kwa yoyote asiyekuwa Allah tabaraka taala utakuwa umefanya shirki.